BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ingawa huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ila hawa ni wenzetu, walipokuwa wazima tulihangaika pamoja. Ni baadhi ya maneno ya faraja ya mbunge wakati akiwakagua wagonjwa, na kuongeza kuwa kuna kila haja na sababu kwa serikali zetu na wizara husika kuongeza bajeti kwa kuwasaidia wanawake kwa mikopo ili waweze kujisaidia katika baadhi ya miradi yao, kwani hali za wanawake ama akina mama wa jimbo la Magomeni sio nzuri. Mwanahamisi Kasim Saidi, mbunge wa jimbo la Magomeni CCM, amesema hayo mara baada ya kufanya ziara ya kuwatembelea baadhi ya wagonjwa katika jimbo la Magomeni mjini Unguja.
Leo tulikuwa tuna ziara ya kichama lakini ya jumuiya UWT. UWT ni jumuiya ya chama, sababu ni chama CCM, alafu jumuiya zake ni UWT, wazazi na vijana. Kwa hivyo leo tulikuwa tuna wanawake wa jimbo la Magomeni, waliamua makusudi kutembea na mimi kufanya ziara jimbo zima kuwakagua wagonjwa. Tumezunguka toka asubuhi saa 2 kutembelea wagonjwa, tumetembelea wagonjwa kama 32, tumewaona hali zao kwa kweli ni hali ngumu sana, wanaumwa, ni kwa kweli ni hali ya kusikitisha. Na kina mama, unajua kawaida yetu tuna imani sana, lakini tumewaona, tumewafariji na wengine tumeweka ahadi kuwapeleka hospitali na tutawapeleka hospitali na mambo mengine yatafuatia, kwa sababu hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kukagua wagonjwa ni lazima, ilani yetu ndio inavyosema hivyo. Na unapokuwa kiongozi usijali wazima, lazima na wagonjwa uwathamini, uwajali. Na niwapongeze uongozi wa UWT, wadi, jimbo wamesimama na mimi, tumezunguka pamoja hadi sasa hivi. Na wagonjwa hao tuliotembea ni kina mama, wengine kina baba. Kwa kweli wengi wamesikitika ajira kwa watoto wao, lakini kuna hao wao kina mama ni wagonjwa, wanafanya biashara lakini hawana nyenzo za kufanyia biashara. Kwa hilo tunasema ni tatizo sugu, tunalizungumza kwa tutawasaidia kina mama, lakini kina mama tunawasaidiaje? Bado inakuwa ni kitu kama tunasema ni kekefu. Kama sisi viongozi tunataka sana kuwasaidia kina mama ili na wao wajisaidie. Kwa sababu jimbo langu ni jimbo la mjini, lakini kwa kweli wanyonge ni wengi sana, maskini ni wengi sana jimbo hilo la Magomeni liloko mjini. Zaidi kina mama wanataka mitaji. Tunaiomba serikali kuu ya Jamhuri na ya Zanzibar, kina mama lazima tuwapatie mitaji. Wizara inayohusika lazima tuwasimamie wanawake.
Huu ni mwendelezo wa kuyapitia makundi tofauti kujua hali zao, ameongeza mbunge huyo ambaye aliongozana na kundi la wanawake wakipenya kila chochoro ya mitaa ya Magomeni kujua hali za wananchi wao.
Ujue kwa mwendelezo kuwakagua wagonjwa ni lazima. Nimekuambia ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, lazima wagonjwa tuwaone, sababu sisi wazima tuwe nao na wagonjwa pia tuwe nao.
Ilikuwa ni ziara takriban kutwa ya kuwafariji waliopatwa na mitihani ya maradhi, ila ikageuka kuwa ya kusikitisha ndani yake. Baadhi yao walibubujikwa na machozi kwa kumwona mbunge wao akibisha hodi, kwani hawakutarajia kwa maneno matamu na ya matumaini na ya faraja yaliyotoka kinywani mwa mbunge wao.
Mtume ni mtume tu. Mtoto wangu ni mtume na mimi ni mtume.
Mtume sasa tushamleta kwako mtume huyo. Haya, mwambie unataka nini? Unasemaje?
Nataka kile kila anifanyie yeye mwenyewe, mtoto wako neno hii kaza au neno lako kaza, nifuate hivyo, lakini jipya silijui, lakini hivyo hivyo.
Jipya huyu.
Maimuna Elias Barabara ni katibu wa UWT jimbo la Magomeni ambaye alikuwa kinara katika ziara hiyo. Amempongeza mbunge wao kwa ziara, huku akitoa wito kwa viongozi wengine kutaka waige mwenendo wa mbunge, kwani japo wapo vitandani, lakini amesema bado wanawahitaji.
Wapitie,
Tuwakague 2025 tutawahitaji, ni wenzetu hawa bado wako katika ulimwengu. Kwa maana hiyo viongozi wote nilikuwa ninawaomba kuanzia madiwani, mwakilishi na yeye mbunge, isiwe ndo mwisho, aendelee, iwe ni mwendelezo kwake yeye, awapitie akizungumza nao, akicheka nao. Kama hivi leo wamefarijika sana, wamefurahi kweli kweli wagonjwa waliokwenda, maana wao wenyewe hawakufikiria kama anaweza kutoka huko mbunge akaenda akakaa nao, akakaa kitako akacheka nao. Kwa kweli wamefurahi. Tunaomba hii iwe ni mwendelezo kwa wao na wengine wafuatie hao viongozi wengine waje wawaone na maombi yao walioyazungumza. Basi nadhani mheshimiwa ameyapokea, ameyakubali, atayafanyia njia kwa vyovyote vile aweze kuwasaidia.
Baadhi ya wanafamilia waliotembelewa wameeleza kufurahishwa na jambo hilo lililofanywa na mbunge wao. Ziara ilikuwa mahususi kwa wagonjwa, ila ilihusishwa na makundi mengine wakiwemo vijana. Jumla ya wagonjwa na wazee wapatao 32, wengi wao wakiwa wanawake, wametembelewa na kupewa sadaka sabuni na fedha taslimu ili ziwasaidie japo kidogo katika familia zao.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.